Haiwezekani shoga yangu, sisi tumeumbwa na sisi ni wanawake na tuna kila kitu kinachotakiwa mwanamke awe nacho, eh? Kama makalio makubwa tunayo, kama sura nzuri tunazo, shepu tunayo. Iweje mwenzetu mafanikio yake yanakuwa makubwa? Maneno hayo aliyazungumza Zaituni akimwadisia shoga yake ajulikanaye kwa jina la Amina. Amina, shoga yangu, mambo yashakuwa mazito. Ashura si kawaida. Uliona ilo simu anaolimiliki? Yaani bonge la simu la milioni 3,400,000. Amepangiwa nyumba nzima na bwana wake, eh? Alafu ana kila kitu ndani dada, katika friji, katika nini, kuna samaki, kuna kuku, kuna kila kitu, eh? Unataka kusema yeye ndo mzuri sana apendwe hivyo? Hapana, mimi nitafanya kila njia nimchukulie bwana wake. Maneno hayo alikuwa akiyazungumza Zaituni akimwadisia shoga yake ajulikanaye kwa jina la Amina. Zaituni alikuwa na marafiki wawili wajulikanaye Amina pamoja na Ashura. Yaani hao walikuwa ni marafiki watatu kiujumla, wanajulikana kama mapacha watatu. Marafiki hao walipendana sana na kila unapowaona walikuwa kama kumbi kumbi hivi. Kila sehemu huenda kwa pamoja. Lakini Ashura alibahatika kupata bwana mwenye pesa nyingi sana, bwana ambaye alikuwa akimsaidia katika mambo mengi sana. Alimpangia chumba na baada ya hapo alienda kumpangia nyumba nzima baada ya kuona chumba ni kidogo. Lakini si hivyo tu, Ashura alibahatika kupewa pesa nyingi sana na mwanamume huyo. Ashura alinunuliwa gari ndogo. Ashura alikuwa amejaziwa kila kitu ndani ya nyumba yake, yaani fenicha zote katika hiyo nyumba ambayo alipangiwa na bwana huyo. Ashura hakuwa na roho mbaya sana kwa mashoga zake Zaituni pamoja na Amina, lakini Amina na Zaituni walikuwa wakimwonea choyo shoga huyo. Kwa nini yeye bwanake ana kipato kikubwa ukilinganisha na wanamume waliokuwa nao wao? Kitendo hiki ndicho kilichomfanya Zaituni amwadisie Amina, na Zaituni alizungumza maneno makali sana ya kumwambia Amina kama ambavyo mpenzi msikilizaji umesikia. Tumsikilize Amina naye anasemaje kuhusu rafiki yao Ashura. Unajua nini shoga yangu Zaituni, kiukweli Ashura ana nyota. Mimi nakwambia, ingawa sisi tunakasirika tunasema mwenzetu kaenda wapi kakoga dawa gani, lakini si kweli, hajakoga dawa wala nini. Ukweli kwamba Ashura mwenzetu ana nyota. Umeona, upo hapo Zai, mwenzetu Ashura ana nyota. Sasa sisi cha kufanya, hata tukikasirika, hata tukiforce ya mabwana zetu wawe kama mabwana wa Ashura, haiwezekani. Kwa mfano shemeji yangu Dula muuza mtumba kwako Zaituni. Haya, mtumba huo atauza shilingi ngapi mpaka akakupangia nyumba nzima? Haya, turudi kwangu Amisi kama unavyomjua, mpaka aende kwa Wahindi akawatapeli huko kufunga vinyanyaya vyake vya umeme, aje hapa atanipa 20,000 15,000. Haya, tutampatia wapi Ashura shoga yangu? Sisi tukae tu tuombe Mungu mabwana zetu na wao waokote dodo huko kama kwa Wahindi na kama uko mtumbani basi. Lakini tukisema tumuonee wivu Ashura, sidhani. Au wewe shoga yangu Zaituni unasemaje? Nisikize nakwambia Amina, kitu ambacho mimi nataka nikifanye, wewe naona ukiwezi, tulia tuli. Mimi nataka nifanye kitu cha hatari. Mimi nitamtega bwana yake Ashura, nitamtega mpaka ataingia kwenye timing, na akishaingia kwenye timing ya tutakula wote, kizuri kula na mwenzio shoga yangu. Hehe, halo. Amina alicheka sana kwa kusikia kauli ya Zaituni kwamba anataka kupindua meza na kumchukua bwana wa shogao mkubwa ajulikanaye Ashura, kisa bwana huyo ana pesa.
Basi mazungumzo yao yaliendelea na wakafikia mwafaka kwamba Zaituni atapambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anampindua Ashura. Basi kutoka hapo Amina akaendelea na safari yake kurudi nyumbani kwao, na vivyo hivyo Zaituni akaenda nyumbani kwake. Wakati huo Ashura ana lile wala hili linaloendelea, hajui chochote na anajua kwamba mashoga zake ni kama mapacha, katika zuri na baya huwa pamoja na ushirikiana kwa pamoja. Basi ilikuwa siku ya Jumapili, bwana wake na Ashura alikuwa nyumbani amepumzika, hakutoka kwenda sehemu yoyote. Ashura aliandaa chakula kizuri sana. Ashura alipika biriani la bata na Ashura aliandaa kama kaafra fulani hivi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ya furaha kwa upande wa Ashura. Hivyo aliona amwambie bwana yake kwamba awaite rafiki zake kama wawili watatu, alafu naye atawaita rafiki zake ambaye ni Amina na Zaituni ili waje kusherekea kwa pamoja. Basi Ashura aliandaa chakula hicho na aliandaa na vinywaji kwa pamoja katika nyumba hiyo ambayo alipangiwa na bwanake huyo. Ashura alipofika pale kuandaa hivyo vitu, aliandaa kila kitu. Aliandaa bia, aliandaa soda pamoja na vinywaji vingine baridi. Basi bwanake huyo aliwapigia simu rafiki zake. Walikuja rafiki zake kama wawili hivi katika hafla hiyo. Walipofika pale nyumbani, waliwakuta Zaituni na Amina wamekwisha fika. Kusema la ukweli, Zaituni ni binti mmoja hatari sana. Ana kila kitu, ana figa nzuri, ana sura nzuri na mwonekano hasa. Na vivyo hivyo Amina ni binti konki kwa nafasi yake, kwani ni mrefu amepanda, ana shepo nzuri pamoja na sura ya kuvutia. Kwa watu wanaopenda warembo wanajua shingo kama ngamia, akitembea huringa na kutetemesha mwili wake. Mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Ashura naye ni mtu si kawaida, ingawa Zaituni alimzidi kidogo Ashura kwa mambo ya uani huku, yaani makalio ya Ashura yalikuwa ya size hivi, lakini ana shepu moja amazing. Basi walipofika pale wakaanza kuendelea na hafla ile. Ashura alitoka kidogo, alikwenda huko barabarani kwenda kununua baadhi ya nyanya zilipungua kwa ajili ya kachumbali, kwani katika friji lake lilikuwa nyanya zimekwisha, hivyo alielekea huko. Basi Zaituni na Amina wakaanza kuangaliana sura, kwa kuwa walikwisha ongea kwamba Zaituni anataka kumtega shemeji yake, yaani bwana yake na Ashura. Zaituni alivyomwona Ashura hayupo, aliona ni wakati mwafaka sasa kwa yeye kutafuta namna jinsi gani anaweza kufanya hivyo. Basi Zaituni akaenda mpaka karibu na shemeji yake. Kulikuwa kama kumechafuka hivi katika sebule ile. Basi Zaituni alienda kuchukua tambara la deki, na alipochukua tambara la deki alianza kufuta lile eneo. Lakini wakati anafuta, kama ilivyo ada vile unavyojua tena, binadamu wa kike anapokuwa anapiga tambara la deki huinama hivi. Basi aliinama kwa upande ule ule alipoketi shemeji yake. Basi shemeji yake yule bwanake na Ashura akaanza kumtazama Zaituni makalio yake. Kiukweli Zaituni aliyajaribu kuyatingisha kwa namna ambayo yeye anaweza, na kweli yule shemeji, yaani bwanake na Ashura, alikuwa anawabonyeza rafiki zake kuwaambia angalieni mzigo wa shemeji huo. Rafiki zake wakawa wanatazamana kwa kushangaa vyombo vya Zaituni. Lakini Zaituni alifanya vile maksudi tu ili shemeji yake ajue kwamba Ashura analo bodi lakini haliwezi kufanana na lake. Hivyo Ashura Wakati ameondoka, Zaituni alitumia fursa hiyo kumtambulisha shemeji yake kwamba yeye yukoje, alimradi tu azma yake itimie. Basi mambo yakaenda hivyo. Zaituni wakati anafanya hivyo, shemeji yake alikuwa na hali mbaya sana, kuona hii sasa ni hatari. Lakini naye bwana yake na Ashura alikuwa ni muuni fulani hivi, yaani msera fulani hivi. Hivyo alichokiona yeye akaona ngoja niinuke, akaendekea kwenye korido huko kama anaenda msalani. Lakini wakati huo anajua kwamba Ashura hayupo, hajarudi kutoka sokoni. Basi alimuita Zaituni, shemeji Zai, shemeji Zai, nakuomba mara moja, kuna maagizo nataka nikupe. Basi Zai akaenda mpaka kule kwa shemeji yake kwenye korido kumsikiliza. Alipofika pale, yule shemeji yake hakutaka kujivunga sana kwa sababu ile hali ilimtisha. Akamwambia, shemeji, samahani, nilikuwa naomba namba yako ya simu kwa sababu kuna kitu baadaye tutaongea. Basi Zai akaona fursa ni ile ile, akachukua fasta ile namba na kuisave na kumwambia, lakini shemeji, naomba Ashura asijue. Akamwambia usijali. Basi kutoka hapo akaondoka akaendelea na shughuli zake. Mara kidogo Ashura akarudi kutoka zake kwenda kununua nyanya kwa ajili ya kachumbari. Alipofika pale akawaisha mziki, wakaanza kufurahi wote kwa pamoja na kuanza kunywa vinywaji vyao. Mwenye bia alikuwa anakunywa bia na mwenye soda alikuwa anakunywa soda na kadhalika. Mambo yalikuwa bulbuli, wakaanza kugonga vinywaji pale. Walipokuwa wanagonga vinywaji vile, karibu wote vilianza kuwapanda katika kichwa. Hivyo waliinuka baadhi yao na kuanza kucheza mziki kwa pamoja. Ashura alikwenda kumkumbatia mpenzi wake kama ilivyo ada. Alimkumbatia huku akicheza naye. Wakati huo Zaituni na Amina waliwakumbatia wale wageni waliokuja kama vile kucheza na kuanza kutamaniana. Wale wageni walipagawa kidogo kuona mashoga wa shemeji yao ni konki hatari moto. Lakini wale wanamume hawakuwa na kipato cha kumzidi bwanake na Ashura. Hivyo walienjoy tu kwa pamoja na kucheza. Walicheza mziki huo mpaka kufurahi. Baada ya hapo Ashura alistopisha na kuanza kuwakaribisha chakula, kila mtu ajipakurie kwa nafasi yake. Basi mambo yalianza hapo. Wakaanza kujipakulia chakula na kuanza kula. Wale wageni wa shemeji zake na Ashura wale hawakuwa wakupoa kwa kweli. Walikuwa ni watu wajanja wajanja hivi. Basi kama ilivyo ada, wakaanza kuzungumza na kuchukua namba za Zaituni pamoja na Amina kila mmoja, na kuanza kuwasiliana nao pale pale kwa message na kuona sasa wameingia katika timing zao. Basi ghafla ilipoisha, kwa pamoja wakaenda kuwasindikiza wale wageni wa kiume. Walikuja na gari ndogo, wakawasindikiza na wakarudi kwa shemeji yao. Na baada ya hapo Ashura akaanza kuwasindikiza mashoga zake, yani Amina na Zaituni, pamoja na shemeji yao alikuwa akiwasindikiza pia. Basi wakati wanasindikizana huku wako tungi kiaina, Zaituni alisogea kwa mbele kidogo na kuanza kuleta mikogo yake ya kutingisha bodi lake wakati anatembea. Lakini Amina naye hajapoa, akaanza naye kujionyesha pale. Shemeji yani bwana wake na Zaituni naye alikuwa ni mtu wa totos, hivyo alipagawa sana, alikuwa anamwangalia sana Zaituni. Bwana wake na Ashura alikuwa anamtazama sana Zaituni. Basi Ashura aligundua kwamba bwana wake anamtazama sana Zaituni na akamgonga bega, akamwambia, nini shemeji zako wale mshenzi wewe. Basi akashusha macho chini na safari ikaishia pale ya kuwasindikiza. Wakaenda zao, wakapanda gari na wakaondoka. Wakarudi nyumbani. Ashura pamoja na mpenzi wake walikuwa wamelewa sana na wameshiba pilau na biriani ya bata. Hivyo Wakapumzika. Walipopumzika, kesho yake asubuhi yule bwanake na Ashura akatoka na kuelekea kwenye mizunguko yake. Basi wakati anaelekea kwenye mizunguko yake, ilikuwa ni wakati mwafaka sasa wa yeye kumtafuta Zaituni kwenye simu. Akampigia simu, kumpigia simu, bahati nzuri Zaituni alikuwa bado amelala, kwa kuwa alikuwa tungi sana siku ile. Kumpigia akapokea, kwani Zaituni uishi kwao wala aishi na bwana wake huyo. Basi alipompigia simu shemeji yake huyo, Zaituni alipoona namba shemeji yake alifurahi sana, akaona yes, sasa mtego wangu umetimia. Zaituni akapokea simu kwa sauti nzuri sana ya upole, sauti ambayo ya kumtoa nyoka pangoni, ambaye ilimpagawisha sana shemeji yake, yaani bwana yake na Ashura. Alipagawa sana kwa kiasi kikubwa kwa kusikia sauti ya shemeji yake huyo. Akamwambia, halo shemeji, uko wapi? Zaituni akamjibu, niko nyumbani tu, nimekaa hapa, nimeboleka, nimechoka. Basi shemeji yake akamwambia, nakuomba ikishafika mida ya saa 7 uje kupata lanchi hapa maeneo ya Kinondoni, hapa panajulikana kama Manyanya. Shuka hapa Manyanya then nitafute. Basi Zaituni ajajivunga kabisa kwa shemeji yake, akamwambia usijali, mimi nitajitahidi, nitakuja. Ilipofika mida, Zaituni akavunja kabati kama vijana wa sasa wasemavyo. Zaituni akatia vyombo vyake vya kisasa kabisa, akatia modo yake kali, akavaa nguo yake ya kisasa na akajitilia manukato ya hatari. Na Zaituni ni mashallah, Mungu amemjalia. Basi Zaituni akaelekea mpaka Kinondoni Manyanya. Alipofika hapo akashuka na kwenda kumsikiliza shemeji yake. Alimkuta shemeji yake amepaki gari pembeni, akamkaribisha, akamwambia agiza. Zaituni akaagiza bia mbili pamoja na mchemsho ambao alikuwa ni mchemsho wa kuku pale. Basi Zaituni akaanza kupiga mchemsho huku akimsikiliza wito wa shemeji yake. Shemeji yake akamwambia, unajua Zai, nimekuita shemeji yangu. Unajua siku ile nimechukua namba yako kule kwenye koldo, sikuwa na jingine lolote Zai. Mimi nimetokea kukupenda sana. Unajua wewe ni mzuri kuliko hata Ashura. Zai akawa anachekacheka huku anang'ata vidole, lakini alijua fika kwamba tayari mtego umekwisha nasa. Ili mradi tu amkomoe Ashura, kwani Ashura anapata vitu vingi sana kutoka kwa bwanake. Basi Zai akamwambia, lakini we ni shemeji yangu, sasa itakuwaje? Akamwambia, usijali, mimi nitatunza heshima yako. Ashura hatojua chochote kile, tutafanya mambo yetu kimya kimya. Kwanza nitakupangia nyumba nzima kama ambavyo nimempangia Ashura, lakini pia nitakununulia gari ndogo, sawa? Lakini hatojua mtu, tutafanya siri mimi na wewe, kwamba kulala nitakuwa nalala kule kwa Ashura, asubuhi nikitoka nakuja kwako nashinda hapo, na natoka naenda kwenye shughuli zangu, jioni nakuja mara moja, then naenda kwa Ashura, lakini naomba iwe siri shemeji yangu. Kamwambia sawa, usijali, mimi nitatunza siri hiyo, ila na wewe nakuomba ufanye hivyo. Akamwambia hakuna neno. Basi Zaituni akamwambia basi sawa shemeji, ngoja niende nyumbani, ile Jumapili naomba tukutane ili tukamilishe mambo yetu. Basi Zaituni akaondoka mpaka nyumbani kwake. Zaituni akawaza sana na akasema, simwambii shogangu Amina mpaka kwanza mambo yakamilike. Yakisha kamilika ndiko nitamwambia Amina kwamba nishamuiba bwana yake Ashura. Basi Zaituni ilipofika siku ya Jumapili akamtafuta bwana yake yule, yani shemeji yake huyo, na wakakutana sehemu nzuri katika hoteli. Wakaanza kula na kunywa pale, na mwisho wake wakafanya yao.
Lakini Zaituni alionyesha ufundi mkubwa sana kwa shemeji yake, kiasi kwamba alikuwa anataka kupindua meza kwelikweli. Alimwonyesha vitu vya hatari shemeji yake, vitu ambavyo hakuwahi kuviona kokote pale. Zaituni alikuwa ni mtundu mno, na Zaituni alikuwa ni mtoto wa Kimakonde aliyechezwa unyago wa zamani kabisa, anayejua kumgeuza geuza na kumweka sawa mwanamume. Basi Zaituni alikuwa ni hatari sana. Shemeji yake yule alivurugwa na kuanza kumwambia maneno Zaituni. Unajua shemeji, unajua wewe ni mtamu sana kuliko shoga yako, yaani wewe kuna vitu vingi unajua. Zaituni akasema ni kweli. Shemeji yake akamwambia ndio, yaani umeniweza leo, umenishika kila panaponiuma. Usijali, nitakushika zaidi, nifanyie tu mambo yangu. Basi shemeji huyo alipagawa sana, na papo papo alipotoka wakaelekea benki na akachukua pesa shemeji yule na kuanza kwenda kumtafutia nyumba Zaituni siku hiyo hiyo, na kwenda yadi na kumnunulia gari ndogo. Zaituni alikuwa mtundu kidogo kwa sababu alikuwa anaweza kusukuma vigari vidogo, kwani dada yake alishawahi kuaga na gari. Basi Zaituni aliponunua gari ile, alichukua funguo na kuhamia katika hiyo nyumba, alinunuliwa kila kitu. Zaituni aliona ni wakati mwafaka sasa aanze kumwambia shogake Amina kile walichokuwa wanakikusudia kimetimia. Basi Zaituni kesho yake akampigia simu Amina na kumwambia nisubiri hapo hapo kwenu na kufata. Basi akamfata na kumpakia kwenye gari. Amina alishtushwa sana, akamwambia ehe, Zaituni shogangu, umepata bwana gani tena mpaka umenunua gari? Akamwambia eh. Akamwambia ehe, umempata nani tena mpaka amekupa pesa za kununua gari? Akamwambia mambo ya shemeji haya, si mwingine ni yule yule ambaye tulikuwa tunamplani tumpate, hivyo nimeshamnasa na nimeonyesha show ya kibabe, hivyo sasa hivi amekwisha pagawa. Amina alishtushwa sana, akamwambia ni kweli umemchukua shemeji? Akamwambia nishamchukua na mimi ndo mke mdogo tena, niko pembeni ninachokwambia, na nitamfanya yule mpaka anioe mimi, asimuoe Ashura. Amina akamwambia ni kweli shoga yangu, lakini uone kwamba utatafuta uhasama mkubwa sana. Akamwambia hamna cha uhasama, hamna cha uhasama, mimi nitafanya kwa kuwa kila mtu anapenda kuishi vizuri. Akamwambia haya, milango jicho. Basi Zaituni akamchukua Amina mpaka nyumba iliyopangiwa, akamwambia cheki nyumba hii na kila kitu ndani kuliko hata huyo shoga yako Ashura alichopewa, lakini mimi nimepewa kila kitu ndani, namuonyesha show za kibabe. Amina akabaki amenyamaza kimya, kuona kweli Zaituni anaweza. Basi wakacheka pale, wakawa kana kwamba wamemtenga shoga ya Ashura sasa kwa kutaka kumkomoa. Basi Ashura ajui lolote linaloendelea. Masiku yakaenda, masiku yakaenda, kumbe yule bwana yake na Ashura ambaye Zaituni amemuiba, yule bwana alikuwa ni jambazi mkubwa sana, na ni jambazi ambaye ana mali nyingi sana na anaiba mali nyingi sana kutoka maeneo tofauti tofauti. Ni mwizi maarufu sana wa magari na mwizi maarufu sana wa vitu vya ndani. Zaituni alikuwa hajui chochote kinachoendelea kuhusu ile gari ya pale yadi aliyokwenda kununuliwa. Kumbe ile gari bwana alimnunulia baada ya yeye shemeji yake huyo kwenda kupiga tukio huko na kupiga hela nyingi sana. Lakini Zaituni alipewa simu moja ya kifahari sana ambayo dukani inauzwa kama 2,400,000 hivi. Simu ile yule jamaa alipokwenda kufanya ujambazi alimuua dada mmoja hivi huko na kumpola ile simu. Hivyo ile simu ilikuwa imetegwa vitu vingi sana. Alikuwa ameichukua simu ile na kwenda kumpa Zaituni. Basi huko baada ya tukio, yule dada alivyokufa pamoja na mumewe waliopigwa risasi na yule bwana, Polisi wakaanza ufuatiliaji. Baada ya kufuatilia, wakajaribu kuiconvert ile simu vizuri na kuanza kuitafuta. Mara nyingi wakawa wanaiona iko hewani bila kujua Zaituni anaenjoy kutumia simu ile. Kumbe mapolisi wakawa wanafuatilia simu ile. Basi siku moja Zaituni alipokuwa nyumbani hapo ambapo alipopangiwa chumba, alipumzika na kuanza kufanya shughuli zake, basi alitokea askari mmoja na kumpigia simu. Alimuona Zaituni akiinua simu yake na kuzungumza. Askari akakata simu na kumwona mtuhumiwa ni yule. Basi walikuja pale askari kama wanne hivi na mabunduki, wakamtaiti Zaituni na kumwambia, tuna shida na wewe kwa sababu hii simu unaotumia ni ya marehemu ambaye alipigwa risasi, hivyo tuna kazi na wewe. Zaituni aliwaka sana kwa sababu hakujua kazi ya yule kijana. Alichojua yeye, alijua yule kijana ni mfanya biashara. Kumbe yule kijana alikuwa ni jambazi mkubwa sana. Basi Zaituni akachukuliwa pale na wale askari, na alivyochukuliwa na wale askari, Zaituni akapelekwa ndani. Kupelekwa ndani, yule bwana aliposikia Zaituni amekamatwa akakimbia. Alipokimbia Zaituni alipoingizwa ndani, akaelezwa kazi ya yule bwana. Zaituni alichoka na ameloa kuona kwamba kumbe yule bwana alikuwa ni jambazi. Zaituni akahukumiwa kwa kesi ya mauaji kwa sababu alikutwa na simu ya mtu aliyekwisha fariki. Zaituni alitoa maelezo na baadaye wakatoka pale mpaka kwa Ashura pamoja na maskari. Ashura akawa anamuona Zaituni anakuja na maskari, alishtushwa kidogo, alijua labda anakuja kumkopa ili kuna tatizo alitatue. Askari wale wakamweka chini ya ulinzi Ashura na kumwambia, bwana wako amempa huyu simu. Pale ndipo Ashura alipoanza kushtushwa kwamba kivipi? Akamwambia huyu ana mahusiano na bwana wako na huyu ndiyo katutajia baadhi ya vitu viko kwako wewe, ambaye pia yule ndo bwana wako unamjua vizuri sana. Basi alijikuta Ashura na Zaituni kwa pamoja wamekamatwa huku wakianza kujilaumu. Ashura alishangaa Zaituni kuwa na mahusiano na shemeji yake na hivyo mpaka kusababishwa kwenda jela wote kwa pamoja. Hivyo Zaituni amefungwa miaka 30 kwa kesi ya mauaji, lakini Ashura alipojielezea akaonekana hana hatia, akatoka na bwana yake alikamatwa na kuwekwa ndani. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, simulizi hii inatufundisha vitu vingi sana. Usitamani kuona mwenzio ana kitu fulani nawe ukakitamani, hujui alikipataje. Hivyo Zaituni alitamani maisha ya Ashura, kumbe Ashura alikuwa anaishi na jambazi tu. Hivyo hali hiyo ilimfanya naye amuibe bwana huyo, na matokeo yake ndiyo hayo yaliyomkuta. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi yako Mr. Kisiki aka. Karibu sana.